Kamina Mwandagasi, upo?
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi bwana ndugu yangu, vipi?
Mimi nipo. Na wewe je, unaendeleaje?
Huku tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko toka kwa Mwakilembe ni amani amani, kama mbinguni kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Lakini amani hiyo hakuna, baadhi ya maeneo ni kilio na kusaga meno, kwa sababu wakubwa wameamua dunia isitawalike, basi mwenye nguvu wanasema mpishe ama funika kombe mwanaharamu apite. Lakini baadhi ya maeneo huko Mashariki ya Kati wamekataa kabisa kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Wameamua wao kwamba hii misemo ya kufunika kombe mwanaharamu apite ni misemo ya kizamani ambayo haina maana kwa sasa. Wameamua kusimama na huyo mwanaharamu. Yaani Mashariki ya Kati hawa wa Hamas hawa, Hezbollah hawa, Islamic Jihad, Wahuthi wa Yemeni wamegoma kutumia msemo wa kwamba funika kombe ili mwanaharamu apite. Wameamua wao wasimamie ukucha, wapambane na huyo mwanaharamu, kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu na makundi mengine ambao wanasimamia haki wako tayari wafe, lakini hata kama hawatashinda, ili mradi tu wamemfundisha adabu mwanaharamu. Mwakilembe, Myahudi na nini shetani kwa baadhi ya watu, na Marekani pia ndio shetani mwenyewe kwa baadhi ya watu, na pia vile vile hawa ulimwengu mwingine huu wa Kiislamu wanaopigania Palestina wanamchukulia Myahudi kama ni mwana haramu. Sasa wamekataa kuamini kwenye msemo wa kwamba funika kombe ili mwanaharamu apite. Wamekataa kabisa Mwakilembe, wameamua kusimama ama kufa kupona
Na mwanaharamu.
na mwana haramu.
Sasa swali langu liko hapa kidogo. Nataka kujua na ndugu zetu wanaotufuatilia na wao pia waweze kuelewa hili jambo. Vipi, kwa sababu tunaona Israeli yeye anasapotiwa na Marekani. Sasa kuna taarifa zinadai kuwa Vladimir Putin yeye anawasapoti hawa Hamas. Hizi taarifa ni za ukweli au ni watu wanaongea? Sawa, tuseme na ile ambayo Putin alipeleka ile midege miwili kule ya chakula kama msaada wa kibinadamu. Tunajua kila mtu apeleka msaada wa kibinadamu, lakini je, kusimama kama kusimama na Hamas, je, kama kweli Putin anasimama na Hamas, Vladimir Putin anawaona pia Israeli kuwa ni manyang'au tu kama vile Ukraine na Marekani, au ikoje, au hili swala liko vipi?
Rudia Mwakilembe, kauli yako sijaipata vizuri.
Yeah.
Unasema Putin anawaona kama?
Wanasema Putin, yani je, Putin anawaona Israeli ni manyang'au kama anavyowaona Wamarekani ni manyang'au, kama kweli ameamua kusimama na Hamas?
Mwakilembe, Vladimir Putin ndani ya Urusi wako wa Israeli milioni 2,500,000.
Mhm.
Milioni 2,500,000. Alafu nchi nyingine inayoongoza kwa kuwa na Wayahudi wengi ni Poland, ambayo ina Wayahudi ama Waisraeli milioni 3.
Poa. Mhm.
Alafu baada hapo inafuata mataifa mengine milioni 1, milioni 5 barani Ulaya.
Ndio.
Wako Wayahudi wa mashariki mwa dunia, wako Wayahudi wa magharibi mwa dunia.
Mm. Mm.
Wayahudi wa magharibi mwa dunia ndo wamekengeuka.
Okay.
Wayahudi wa magharibi ya dunia ndo wameharibikiwa.
Mm.
Wayahudi wa magharibi mwa dunia ndo wanaosimamia mnaita nyie One World, New World Order, ndo wanaoisimamia.
Mm.
Wayahudi wa magharibi mwa dunia ndo wamejilimbikizia mali kwamba utajiri wa dunia nzima wanaomiliki wao, alafu nyie wengine huku mnaishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, angali dunia inamilikiwa na watu wachache Mwakilembe.
Mm.
Sasa mimi niseme kitu kimoja,
Sawa.
Wayahudi wa magharibi mwa dunia ndo wale ambao zile amri 10 za Mungu wao wamezifanya kinyume chake.
Mm. Yeah.
Kuna zile amri 10 za Mungu Mwakilembe, unazifahamu zile amri 10 za Mungu ama amri za Musa. Wayahudi wa magharibi mwa dunia wamezifanya kinyume chake.
Mm.
Palipoandikwa msiibe, Wayahudi wa magharibi mwa dunia wao wanaiba, ndio wezi wakubwa, ndio matapeli wakubwa. Palipoandikwa msiue, Wayahudi wa magharibi mwa dunia na wafuasi wao wote, wao ndio wauaji wakubwa, wao ndio wauaji wakubwa. Unaweza ukajiuliza, Mashariki ya Kati ndani ya mwezi mmoja watoto 10,000, watoto 3,000 wamekwisha uawa na wengine majeruhi. Huyo ni Myahudi wa magharibi mwa dunia, kwa sababu wanaoipa nguvu Israeli ya leo ni Wayahudi wa magharibi mwa dunia, wale ambao hawana dini, hawaamini katika dini, wamejificha kwenye dini kama kichaka. Hawa ndio wale ambao wanaitwa Wazayuni Mwakilembe. Hawa ndio Wazayuni, wana pesa kubwa, wana teknolojia kubwa, wanamiliki mifumo ya dunia wanavyotaka wao. Kwa ndugu yangu Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, Vladimir Putin hana urafiki na Wayahudi ambao wamekengeuka. Vladimir Putin hana urafiki na Wayahudi wa magharibi mwa dunia ambao pale palipoandikwa mpendane, wao ndo kabisa hawataki upendo, hawataki mazoea na watu. Kwa hiyo Mwakilembe, Vladimir Putin anaisupport Hamas, anaunga mkono upande wa Hamas.
Okay.
Taarifa hizi hazijathibitika sana, lakini mimi ni nani nipingane na Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo? Volodymyr Zelensky amesema hivyo, Vladimir Putin anasupport Hamas. Tunafahamu Mwakilembe, Urusi, China, Irani ni wahanga wakubwa, wahanga wakubwa wa mataifa ya magharibi. Tunafahamu Mwakilembe, Urusi kapoteza raia wengi sana Ukraine tangu mwaka 2014 mpaka leo, tunafahamu. Kwa hiyo Urusi anasupport ule upande ambao unaonewa. Urusi, Vladimir Putin ni msimamizi wa haki. Tumezungumza kwamba Urusi ni mkombozi wa dunia, anasapoti upande ambao unaonewa. Kumbuka Mwakilembe, Vladimir Putin na Xi Jinping na rais wa Irani mwenyewe na Ayatollah Khamenei wanahubiri kuhusu usawa. Usawa ndio umekosekana, kwa sababu haiwezekani kwamba mshakubaliana 948 Israel mpaka wako huu hapa, Palestina mpaka wako huu hapa, lakini tangu 948 mpaka leo hii 75% ya eneo la Palestina liko chini ya Israeli. Anayeonewa ni nani? Anayeonewa ni nani Mwakilembe?
Lazima atakuwa ni Palestina.
Ni Palestina ndo anayeonewa, si ndio? Kwa hiyo Vladimir Putin ameamua kusimama, na yeye Vladimir Putin hajaonyesha waziwazi kama anaunga mkono, hajaonyesha kama anaisapoti, isipokuwa Volodymyr Zelensky ndio ametamka juzi, amesema kwamba Vladimir Putin, Kim Jong Un, sawa na Iran wanaisapoti Hamas. Tunafahamu Mwakilembe, anayesapoti Hamas ni Irani, sio Urusi. Lakini kama Urusi ameamua kuwasapoti Hamas, sio tatizo, ila anasapoti kwa namna gani? Anawasapoti kivipi? Tunafahamu juzi Mwakilembe, Vladimir Putin alipeleka chakula pale,
Ndio.
unakumbuka? Msaada wa kibinadamu. Watu wa Gaza wapo katika hali mbaya sana, hakuna umeme Gaza Mwakilembe, hakuna mafuta Gaza Mwakilembe, hakuna chakula, hali ni ngumu. Kwa hiyo Vladimir Putin ameenda kusaidia kwa kama anasapoti, kama anaisapoti kisirisiri ama kimya kimya, ni jambo jema wakati mwingine, japo tunajua ni hatari, kwa sababu Hamas ndio wanaoonewa. Watu wa Gaza wapo katika kiza kinene. Kwa Mwakilembe, taarifa hizi amezitoa Volodymyr Zelensky kwamba Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB, kiboko wa matapeli na manyang'au, anaunga mkono Hamas. Tunafahamu kwamba kuna siku Vladimir Putin alisema kwamba ipeni Palestina uhuru wake, ipeni Palestina uhuru wake. Kinachoendelea Mwakilembe ni kwamba Palestina hawako huru na hawajawahi kuwa huru tangu 948. Kuna ubaya gani watu wakiandamana kuunga mkono Palestina? Na Israeli yeye amesema kwamba ana mpango wa kuwafuta watu wa Palestina, ana mpango huo. Israeli yeye anasema kwamba Mpalestina ameua watu wake, kwa sababu Wayahudi wanahisi wao ni bora kuliko watu wengine duniani. Ndio maana leo wanawaadhibu mpaka watoto wasiokuwa na hatia. Mwakilembe, Mwakilembe, nadhani mpaka hapo umenielewa vizuri.
Mm. Nimekuelewa na nina swali lingine moja zaidi. Ni kuhusiana na ndugu yako Barack Obama
Ndio.
ambaye juzi alisema, alikuwa anahojiwa juzi, akasema kuanzishwa kwa Uzayuni ndiko kunakoleta haya matatizo yote, na akasema yeye akiwa rais aliwahi kusuluhisha sana huu mgogoro, lakini kwa bahati mbaya ulifeli, haukufanikiwa huu mgogoro, yani alivyosuluhisha ndo alivyokuwa anaongea, na akasema kuwa hakubaliani na kile Hamas walichokifanya. Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 6, 7, tarehe 7 mwezi wa 10, si ndio?
Saba. Saba. Ndio.
Akasema hakubaliani nacho, lakini mauaji yanayoendelea upande wa Gaza hayavumiliki. Sasa akasema hili ni jukumu letu sote. Wewe Obama unamuweka kwenye upande gani kwa kauli zake?
Obama ni mnafiki.
Aha, ndio hilo nataka kulisikia.
Obama ni mnafiki Mwakilembe.
Ehe.
Obama ni rais ambaye kipindi anaingia madarakani
Mm.
watu wengi sana walimpenda.
Mm.
Ilikuwa ni mwaka 2008 kama sikosei Mwakilembe.
Ndio 2008.
Ana hotuba nzuri sana Obama.
Mm.
Ana maneno matamu sana Obama.
Kama Mandela.
Kama Nelson Mandela wa Afrika Kusini. Nelson Mandela alikuwa na hotuba nzuri sana.
Aha.
Wazungu walimpenda sana Nelson Mandela.
Ndio.
Lakini Nelson Mandela kwa hotuba zake, kwa maneno yake, alikuwa anaongea mazuri sana. Nelson Mandela alipewa tuzo 250.
Okay.
Ndo rais ambaye ana tuzo nyingi duniani.
Eh.
Na wazungu walimpenda Mandela kwa sababu Mandela aliwapa wazungu ardhi.
Ah.
Kwa sababu ardhi ndio kila kitu.
Mm.
Ukimpa mzungu ardhi umemmaliza.
Mm.
Ulaya wazungu wa ardhi hawana. Wazungu ardhi Ulaya hawana. Walimpenda Mandela sababu Mandela aliwapa wazungu ardhi yote ya Afrika Kusini. Kuna mpaka majimbo ya Afrika Kusini, majimbo hayo yako chini ya wazungu tu.
Mm.
Tunajua kuna Eastern Cape, South Africa wanaishi wazungu tu.
Yeah.
Kuna jimbo la Orania wanaishi wazungu tu. Na majimbo mengine wamejaa wazungu. Uchumi wa Afrika Kusini uko chini ya wazungu.
Yeah.
Sasa Barack Obama ni aina ya kiongozi ambaye a black president in the White House.
Mm.
A black president in the White House. Yaani kauli hii alizungumza mtu mmoja aitwa Minister Louis Farrakhan. Minister Louis Farrakhan aliwaambia watu kwamba msitegemee Obama, maana Waafrika walishangilia sana Waafrika, Obama Obama.
Mm.
Lakini Minister Louis Farrakhan aliwaambia Waafrika Obama is a black president in the White House.
Mm.
Kwamba Obama hana nguvu, Obama hana sauti, Obama ni mwanasiasa tu, anazungumza kufurahisha umatu ama umati.
Mm.
Kwa hiyo Obama kauli zake hizo hazina maana kwa sasa. Ni mwanasiasa tu ambaye na yeye mwenyewe pia asingeweza kumaliza mgogoro wa Palestina, asingeweza.
Mm.
Anaweza kwani yeye ana nguvu gani?
Sana.
Yes, amewekwa tu pale. Yeye ana nguvu gani? Kwa kipindi cha Barack Obama kwamba alijitahidi sana kuzuia mauaji, lakini hakuleta suluhu, hakuleta mwafaka, hakutibu tatizo ambalo limewasumbua Palestina kwa miaka mingi.
Yeah. Mm.
Obama alijizuia tu kidogo sana, jizuia kwamba umwagaji damu usiendelee, lakini hakuna kipindi ambacho Israel hawajaacha kumwaga damu ndani ya Palestina, hata awe rais gani, hakuna kipindi ambacho, kwa sababu mfadhili mkubwa wa chama cha kina Obama ni Wayahudi.
Yeah. Well.
Ataongea nini? Anaongea tu kisiasa, lakini suluhu kabisa yenyewe, suluhisho ni nini? Kwa Mwakilembe, kauli ya Obama ni nzuri kwa wanasiasa, ni mzuri kuisikiliza, lakini kipindi yeye ni rais alichukua jukumu gani kumaliza tatizo? Kipindi yeye ni rais Obama alifanya nini Mwakilembe?
Mm.
Kwa ni viongozi tu kama wanasiasa wengine ambao wamekuwa wakiongea maneno ambayo ni matupu. Angali kipindi viongozi Walikaa kimya. Viongozi wengi wajifanya ni makondoo, wajifanya wana hekima, wanaongea vizuri baada ya kumaliza muda wao madarakani. Wakiwa madarakani hawafai. So Mwakilembe, Obama is a black president in the White House. Alikuwa anawatumikia wazungu wenzake Mwakilembe.
Sawa bwana. Sawa, nakushukuru. Yangu ni hayo tu.
Yako ni hayo, lakini Mwakilembe usahau kwamba 2024 umuombee sana Vladimir Putin ashinde.
Atashinda.
Muombee sana Vladimir Putin ashinde. Muombee pia Xi Jinping aendelee kuupiga mwingi huko China. Waombee pia Mashariki ya Kati wote wawili.
Sawa sawa.
Maana wote wawili wale wana shida, waweze kumaliza shida zao. Lakini pia vile vile Volodymyr Zelensky kule Ukraine amekuwa akilazimishwa akubali mazungumzo ili ngoma iishe, sababu hali ni mbaya. Msimu wa baridi anapigika sio kidogo. Mwakilembe, mimi natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani Mwakilembe? Mimi nikushukuru bwana ndugu yangu,
Haya, asante sana.
asante sana.